Ebana, Paula ameacha sintofahamu kwenye peji yake huko ya Instagram baada ya kuandika ujumbe ambao kila mtu haelewi maana yake ni nini. Yaani utaona kuna watu wameandika pale chini kwenye comment wakisema msifikie huko, kuna watu wameandika yamalizeni, kuna watu wameandika masomo mema, kuna watu wameandika mbona mapema sana. Da, kiukweli ni ujumbe ambao kila mtu amebaki ameshika kichwa, yaani haieleweki kwa nini ameandika hivyo. By the way, pia mimi niko hapa kukujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa Paula mpaka sasa hivi. Maybe nitashusha tempa kwa upande wako ukasema da, at least, kwa sababu comment huenda za watu zinakuchanganya sana. Na nafikiri pia ni moja kati ya picha ama jumbe ambayo inatembea sana huko Instagram. Watu wanaongea, kila mtu anasema la kwake kwamba da, why kwa nini imetokea hivi Paula. Sasa nikujuze tu kwamba awali au kwa taarifa za mapema ujue kwamba bibie Paula na Kajala hawaishi pamoja. Hii uelewe kwanza, hawaishi pamoja. Paula anaishi mwenyewe kwenye nyumba ambayo mwanzo alikuwa anaishi na mama yake. Mama yake sasa hivi anaishi na Harmonize. Ehe, hiyo ni awali. Sasa unajua kila kitu kina taarifa za awali, nikutoe kwanza wasiwasi hivyo. Taarifa nyingine ya wewe kuifahamu pia muhimu, jua kwamba siku za hivi karibuni kumekuwa na tetesi nyingi tu ambapo kuna binti ambaye alionekana akiwa na Paula, ni mwanafunzi mwenzake huyu, huwa wanasoma pamoja huko nje, wakiwa kwenye pozi la pamoja, na utakuwa uliona watu wengi wakisema ni kama alikuwa amekuja kumchukua au kumpitia ili waweze kuondoka. Sasa hizo zilikuwa ni tetesi tu. Sema nini? Ngoja nikujuze ujumbe ambao ameandika Paula hapa ili wewe pia upate bahati ya kuniandikia ama kunijuza ujumbe wako hapo chini sehemu ya maoni. Shout out kibao pia kwa wewe ambao una enjoy weekend hii hapa ukiwa karibu na TV yako ya Hot Chamber. Ni Jumapili fulani hivi tulivu kabisa ambayo imetulia na imetulizana tena. So mimi naamini leo ni siku ambayo unaitumia vizuri ukiwa nyumbani, lakini unatumia vizuri pia smartphone yako, simu janja yako kwa kuitizama TV yako pendwa hii hapa ya Hot Chamber. Right now kazini wako sasa, mimi naitwa Gasama, niko hapa kukujuza mambo kibao ambayo yametokea hapa nyumbani kwetu TZA Tanzania. Ukitoka kwenye mitoko yako, yani kuchoka na vitu kama hizo hapo, unahitaji kubarizi au kutuliza akili na TV yako ya Hot Chamber. Hutaki kufanya kitu kingine tofauti. Hii ndio sehemu pekee ambayo inakujuza yale yote makubwa ambayo yanatokea huku ulimwenguni, especially ulimwengu wa masuperstar wote ambao wewe unawaaminia na kuwaona kwenye ma TV yako. Basi sisi tunawaleta hapa na kukujuza maisha yao yanaendaenda vipi, kwa sababu yako public kila siku. Hivyo sawa bwana. Ibana, hii noma sana. Paula ameposti picha ya mamake mzazi anaitwa Kajala Masanja, halafu ameandika nitakumisi. Matatizo yanaanzia hapo, imebidi nimeze mate kidogo. Wewe pia nimekupa time umeze mate. Halafu amemtagi mamake pale, ameandika new Kajala, ili mama aweze kuiona mapema kabisa. Sasa taarifa pia nikujuze ambazo zinachanganya watu. Kuna watu wanasema Kajala mwenyewe imeandikwa hivyo, halafu alikuwa hana taarifa yoyote kwa Paula. Yaani mwenyewe ameona tu kwamba amepostiwa halafu ameandikiwa nitakumisi. Sasa just imagine kwenye hii situation, yani wewe ni mama, unaishi mji mmoja na mwanao na mnaonana, alafu unakutaka kuposti afu kakuandikia nitakumisi. Nimezungumzia hivi kwa sababu nimekujulisha kwamba hizi taarifa inasadikika kwamba Kajala mwenyewe hana details wala hajui chochote, ila ameona amepostiwa hivyo tu nitakumisi. Lakini hiyo ni kwa mujibu sasa wa wakurubembe wenyewe wa Mbeya wa nchi au vipi, wanasema Kajala hajui. Lakini kwa taarifa zingine hizi upande wa pili inasadikika kwamba anajua kila kitu Kajala, na Paula ni muda ambao anakwenda masomoni, that's why pia amemwandikia mama yake kwamba nitakumisi sana. Kwa hiyo kwa ndugu zangu sasa wale ambao mlithibitisha kwamba Paula shule ndio basi, yani kagoma, poreni sana, kwa sababu it is a time anakwenda tena masomoni, na ameshasema, amemwambia mama yake nitakumisi. Zingine zinadaiwa kwamba amesema nitakumisi kwa sababu kwa sasa hivi hahitaji kuonana naye tena, ameamua kufanya hivyo, amwache awe huru na maisha yake. Kingine tena inadaiwa kwamba Kajala anakwenda nje kwa muda, kwa hiyo that's why pia amesema I will miss you mami. Kwa hiyo Hebu tusichanganye hizi mambo bwana. Nimegundua Paula anapendwa na vijana wengi sana bwana. Vijana wameumia sana kuona nitakumisi. Hata kiwaga shule nje jamani, sio wanaposti mapicha. Sasa kumbe nini? Vijana hawajapenda bwana. Hii nitakumisi hii. Bwana, nafikiri nimejitahidi kutoa wenge ili ilitoga wenge wasiwasi fulani hivi ambazo uko nazo yani. Baada ya kuona binti amesema nitakumisi, watu wanasema wapi unakwenda wewe. By the way, pia nafikiri Kajala ndiye mtu ambaye aliwashangaza kidogo Wajuba baada ya kuonyesha yeye mwenyewe kushangazwa na alichokiandika Paula baada ya kutoa hii nitakumisi. Yani baada ya Kajala kujibu pale, naye alionekana kama hajui nitakumisi imetokea wapi, lakini nimekujuza kwamba inafahamika na kwenda shule na mama yake anaelewa. Kwa hiyo ipo easy tu, ni story nyepesi, ipo easy,
Touch of Register.
naelewa. Kwa hiyo ipo easy tu, ni story nyepesi hii hapa kwako, sichukulie kiivo, usizushe. Utakutana na wana mtaani wanasema oya, Paula amesema tamisi bi mkubwa bwana. Kazeni wako sasa kutokea Hot Chamber. Mimi naitwa Sambo, nachokitizama nimekupanga ni Hot Chamber, ni chemba la moto. Endelea kuitizama popote ambapo umechila now. Niko na mishe kibao hapa za kukujuza kuanzia sasa. Time bado inaniruhusu kukufahamisha mambo mengine kutokea hapa nchini kwetu TZA Tanzania. See you next time.